Karibu tena. Serikali sasa inasema imewaandikisha watu milioni 13.5 kwenye bima ya afya ya SHA mwezi mmoja tangu kuanza kwa mpango huo wa afya kwa wote. Hata hivyo, ni mpango ambao umekumbwa na changamoto, japo katika sehemu tofauti nchini baadhi ya hospitali zimetafuta mbinu kuhakikisha wagonjwa wanahudumiwa licha ya changamoto. Brenda Wanga anaarifu.
Farhia Ali anatembea kwa upole kwenye shoroba za hospitali ya rufaa ya Garissa. Alijifungua hivi majuzi kupitia upasuaji.
Sasa nilikuwa na shangaa nitatoa wapi hiyo pesa, but SHA imenisimamia kwa kunipokea vizuri, kwa kunipokea nini bills za CS.
Farhia ni kati ya mamia ya wagonjwa wanaotafuta huduma katika taasisi hii na nyinginezo chini ya bima mpya ya SHA. Kuanza kwa mpango huu kumeshuhudia changamoto za kimitambo na hata malalamishi ya makato ya juu. Usimamizi wa hospitali ya rufaa ya Garissa sasa ukitafuta mbinu ya kuhakikisha kwamba wanaotafuta matibabu hawarudi nyumbani bila kuyapata. Sasa ikiwabidi usimamizi wa hospitali hii ya rufaa kurejelea mbinu ya zamani ya kuwasajili wagonjwa.
But even so, we have put in place a mechanism where patients should not be turned away for or should not be asked for payment.
Wizara ya Afya sasa ikikiri kuwa tatizo la kimitambo limechelewesha shughuli ya usajili wa SHA, lakini Katibu Harry Kimtai anasema
Service provider has been instructed that they should use, if their network is not working, they should use the network of other service providers. They should not limit themselves to their own network.
Mwezi mmoja wa kuanza kwa bima ya SHA umekumbwa na lawama ya makato ya asilimia 2.75 na matatizo mengi ya kimitambo. Kwa taasisi zilizomudu kuanza bima hii kwa ufanisi, malengo ya bima hii yametajwa kuafikiwa.
For inpatient, I'm happy to inform you that we have succeeded to do several open hearts, whereas in NHIF, the cover for open heart was 450 with a top-up allowed. Right now, SHA gives us 964,000 with no top-up allowed.
Kufikia sasa Wakenya milioni 13.5 wamesajiliwa. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.